Wewe ni mchawi. Mwanangu jana kaanguka hapa uwanjani hapa. Kaanguka. Hajiwezi. Mume wangu kamleta kule, mtoto anarudi baadaye mzima. Sio uliyemleta. Mtoto akiwa mzima.
Mimi mchawi? Mimi hapa? Huyo mwanamume wako nimemlea mimi hapa mpaka alipofikia kuja kuoa wewe. Alafu wewe unaniambia mimi mchawi mimi?
Hivi unajua mama, mimi sikuogopi.
Uniogopi nini?
Sikuogopi wewe wala huyo mjukuu wako mwingine, hiyo familia yenu yote inavyoongoza kwa uchawi vibwengebwenge, mimi siviogopi.
Eti eh?
Siwaogopi na amnitishi kwa lolote. Simajikuta nyewe wachawi, nyewe magwiji, mimi amnitishi. Siwaogopi. Namuogopa Mungu peke yake. Huyu mmoja Mungu.
Huyo Mungu unaye?
Sio wewe. Simuoni ila namuamini.
Alafu wewe. Sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi mchawi. Mimi si mchawi eh? Sasa ndio nakuonyesha live kama mimi ndio mchawi. Shenzi mkubwa eh. Kulikoni?
Afadhali nimekuona. Mbona hivyo?
Kuna mtu ameniuzi huko. Naona mchanga huko. Nataka nimuonyeshe kazi. Ajue kwamba mimi nani.
Haya, tuachane na hayo. Mimi nimekuja kwako kuomba jambo hili moja.
Jambo gani tena?
Naomba unisaidie kuongea na mkuu. Kale katoto changu cha kwanza cha mwisho kale nimekatoa. Sasa huyu wa pili unaona kama amefanya haraka sana kuniambia nimtoe jamani. Kweli?
Sio mapema. Sio mapema.
Mimi naona kwangu mimi mkuu kama kafanya haraka sana. Angenipa angalau kwa muda muda. Kama tuliko ndo kwanza bado chembangi sababu yeye sasa nataka none none kidogo.
Si unaona mimi wanangu wote nimewatoa. Sasa hivi hapa hata wakiniambia mtoe mjukuu mimi niko tayari. Kwa sababu najua muda kidogo hatujala sisi vile vya kunona. Chako changu, changu chako. Tule tufurahi au vipi?
Sawa mama, kwani mimi nimekataa? Ila mimi nachokitaka. Tusubiri subiri kidogo, tuvute vute muda, sio kwa sasa hivi bado mapema sana.
Hata sio kembamba kile kanatosha kale. Kale kanatosha.
Haya sawa, mimi sina jinsi.
Ne, we ufurahi kula vinono vinono.
Nafurahia.
Haya. Sawa. Haya. Mama Lamek. Mama Lamek. Mama Lamek. Mama Lamek. Lamek. Mama Lamek. Safi sana.
Ha, bibi.
Si ulikuwa unajifanya wewe jeuri eh? Nitakuonyesha jeuri. Unachonga. Mimi mkubwa, mimi mkubwa, pumbavu. Sasa leo utaenda kunifanyia kazi yangu leo, umenielewa? Sogea, unaenda kunifanyia kazi yangu, unielewa? Shika hapa.
Balamek. Bibi kanilimisha. Huyu ni bibi. Naogopa. Mimi nimechoka Balamek, nimechoka. Kila siku sisi tu.
Mke wangu, tunafahamu kila kitu ambacho kinachoendelea, na usisi kama mimi nayafurahia yote ambayo yanatokea. Naumia pia, sipendi vitu ambavyo tunafanyiwa katika familia yetu. Huyu bibi kuna kitu anakihitaji kutoka kwangu. Unafahamu fika ni jinsi gani ninavyokujali. Naomba tuingie ndani. Nuka.
Sam.
Semi.
Ni macho yangu au yananidanganya? Ulikuwa wapi siku zote? Naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba tutoke hapa tukazungumze sehemu nyingine na si hapa.
Kwenye basi nyumbani.
Tafadhali naomba nielewe. Nitakwambia tukifika huko. Hii sio sehemu salama. Tukifika huko nitakwambia kila kitu, wala usijali.
Sami.
Nisikilize Mima. Tafadhali nakuomba. Naomba unielewe. Nitakwambia kila kitu. Utanielewa nini namaanisha. Ila nakuomba tutoke hapa.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Nazungumza na wewe mzee, umefuata nini nyumbani kwangu?
Kwani hujui?
Wewe mzee una matatizo gani? Usiku mzima umemsurubisha mke wangu. Umemfanya unavyotaka au kutosheka. Pamepambazuka umekuja tena. Unataka nini?
Sikiliza nikwambie, mke wako nimemuonyesha kidogo tu. Unanielewa? Lakini leo nimekuja hapa kwa kitu hiki kimoja tu. Kila nikitaka kukabidhi mikoba yangu, wewe umekuwa jeuri. Yaani umekuwa jeuri mjukuu wangu. Ukiangalia jinsi ninavyokupenda, usingekuwa mjeuri kwangu. Ila ninachokitaka leo ni hiki kimoja. Useme la au ndio.
Wewe mzee, hivi nikujibu kwa lugha gani ili upate kunielewa? Mimi nishakwambia hivyo vitu sivitaki. Hivyo vitu haviendani na mimi. Wewe unataka kitu gani? Au nikujibu vipi ili uelewe?
Uvitaki?
Ya, sivitaki. Iko kitu kwangu mimi ni no. Hivi ukinitazama mimi naendana na hayo matendo?
Hebu